Wanafunzi wawili wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori kilichopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, Evans David Limo na Ebeneza Isangia wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia leo barabara ya Tabora Itigi mkoani Tabora. Akizungumza na media kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Richard Abwao amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa ajali hiyo imetokea barabara ya Tabora Itigi ambapo gari lenye namba za usajili SU 41476 aina ya Kamaz lori lililokuwa limebeba wanafunzi na wanachuo hao 40 kutokea wilayani Moshi likiwapeleka wilayani Mlele mkoani Katavi kwa ajili ya mafunzo ya vitendo lililopinduka na kusababisha vifo vya watu hao. Aidha, Abwao amebainisha kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kwa kushindwa kulimudu gari hilo, huku akiwataka madereva kuheshimu sheria za barabarani ili kuepuka ajali zinazoepukika na kwamba jeshi hilo litaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa madereva wazembe. Hata hivyo, majeruhi wa ajali hiyo wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora. Mimi ni Ezekiel Mtoyoro kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.